Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ndugu yangu Muislamu, leo nataka nizungumze jambo moja nyeti sana na jambo kubwa. Lakini kabla sijazungumza, hebu msikilize huyu kijana ambaye yeye anavyojieleza, na ni kweli nimejaribu kumfuatilia. Ni kijana aliyekuwa Muislamu, akasomeshwa dini, akawa pale sijui naibu imamu msikitini pale Nairobi, no, sio Nairobi, Kenya, mji mmoja unaitwa Mumias. Mumias ndio alikotokea huyu kijana. Alikuwa kama naibu imamu, alikuwa kwa pale inavyosemekana pale msikitini. Amesoma soma kidogo, sitaki kukataa, nampa kwa sababu elimu na uchamungu ni vitu viwili tofauti, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wapo wanavyuoni waovu. Sasa miongoni mwa watu waovu ambao wangesoma elimu ya juu wakawa waovu ni huyu bwana Timotheo. Hebu msikilizeni vizuri.
Sahlan wa marhaba mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Na kukaribisha mara nyingine tena kwenye channel yako ipendayo ya X Imam TV, na kama ilivyo ada na utukufu wa Mungu, kabla hatujakwenda zaidi tuweze kupata ombi. Utupendaye mfalme wa falme zote, na kuja miguuni pako kwenye mamlaka yako ya kipekee, napotoa fundisho hili linalosema Muhammad alipinga saumu ama kufungwa kwa Wayahudi na Wakristo. Naomba unihikimishe, unielimishe, unisamehe dhambi na makosa. Tazamaji, mpe akili iliyosalimika na kasumba. Asante kwa kusikia. Ni katika Yesu Kristo nimeomba. Amen, amen. Samahani mpendwa, ndugu yangu, dadangu, popote ulipo, sitachoka kukaribisha kwenye channel hii ya X Imam TV, na kama huja subscribe, tafadhali kwa hisani yako fanya hivyo. Na haleluya kubwa sana, kwa sababu jana na juzi niliwaambia tufikishe subscribers 1000. Hakika Mungu ni mwema, Mungu ni mwema mno. Zimefika 1000, I mean 2000. Kwa hivyo sasa hivi X Imam TV imefika subscribers 2000. Niliwaambia si mashindano. Ila tukiwa na subscribers wengi ina maana tutafikia watu wengi. Kwa hivyo tujitahidi sana kuikuza kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Vile vile huu ni mkanda wa tatu kuhusu saumu, na huu ni mwendelezo. Kichwa cha habari ya somo hili ni Muhammad alipinga, na ina maana angitumia neno past na hizo hadithi bazo zipo, maanake naweza nikatumia anapinga saumu, funga ya Wakristo na Wayahudi. Hii ndio tatizo. Naweka kidogo kidokezo kama ilivyo ada. Naomba nifahamike na nitarudia, mimi sipinge kwamba Waislamu hawafungi. Hapana, nikuta huko. Hapana, wabadilishe masaa, wanafunga. Kwa uelewa wangu na maandiko ambayo nayatoa, wao saumu yao ambayo wanataka sisi tufunge kama wao, kama umefuatilia mkorando mzima, haimo katika vitabu. Saumu ndani ya Biblia, Muislamu akikutolea aya zozote zinazosema tufunge ndani ya Biblia, usizikatai, zipo sahihi kabisa. Tatizo hapa, hatuwezi kufunga kama wao, na ushahidi nitaendelea kuutoa. Maanake tukifunga kama wao tutakuwa tumeanza kuwakataa manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu. Na hapo kishakataa manabii wa Mwenyezi Mungu, wewe moja kwa moja unakuwa kafiri kwa ushahidi. Sasa mtu asije akasema anapinga kufunga. Hapana, hiyo ni fahamu ndogo mno. Namba 2, mimi sijibu message, isipokuwa kuna rafiki yangu nadhani ni mgeni katika channel hii, lazima nimkaribishe aelewe. Rafiki yangu anaitwa Hamis Juma.
Hamisi Juma, kwanza nakupongeza na kushukuru sana. Kusema kweli, Hamisi Juma kuchukua muda wako kufuatilia channel ya Ex Imam si rahisi. Kwa hivyo kwa hilo mimi nasema asante sana na karibu sana. Endelea hivyo hivyo. La pili, Hamisi Juma, mimi siko hapa kutukana Uislamu wala kukashifu Uislamu. Message ambayo umetuma leo imenifurahisha, isipokuwa nadhani sijui kama umeenda shuleni, hiyo ni yako na Mungu wako. Eti mimi sina shida na Uislamu na shida na Muhammad. Niendelee, mtanijibuni. Aha, nashukuru kwamba umechukua muda wako pia ukaandika message. Number 1, Muhammad ndio Uislamu na Uislamu ndio Muhammad. Elewa vizuri. Pasipo Muhammad hakuna Uislamu. Huo ndio kweli. Pasipo Muhammad hakuna Uislamu. Ndo katika shahada hauwezi ukawa Muislamu ukasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah. Hauwezi ukawa Muislamu mpaka useme nini? Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Sasa ukisema kwamba nachukia Uislamu, yani na shida na Muhammad, sina shida na Uislamu, haya mafundisho yote nayotoa kayaleta nani? Ni malaika alikuja nayo ama ni yalikuwa yanapitia kwa Muhammad ndio kayatamka, ndio kwa sababu nayasoma. Kwa hivyo na kwanza hapo elewe. Namba 2, hakuna majibu mtakayonipa Waislamu. Pengine Bwana Hamisi Juma wewe ni mgeni kwa hii channel. Wamekuwepo katika hii channel Waislamu. Wacha nikwambie, wamekuwepo katika channel Waislamu wengi wakanitusi kweli kweli. Kwa hivyo hakuna kipya kitakachokuja. Kama ni kutukanwa, yani nishatukanwa. Na mimi nakwambia rafiki yangu, jamani, simuingilie Juma, nampongeza. Usiseme mwalimu siende tu kwa darasa moja kwa moja. Ni vizuri kupongeza mtu. Unaona Muislamu achukue muda wake kuangalia Ex Imam TV, lazima mpongeze. Mimi hakuna tusi mtakuja nalo jipya. Kwa hii miaka 17 nimekaa katika zizi la Yesu, hakuna tusi, hakuna kisingizio chochote mtakachokuja nacho kinishtue. Mbona vyote nishavipata tu. Kwa hivyo kama ni matusi hakuna. Kwa hivyo hamna jibu mtakalonipa. Jibu mtakalonipa ni ile ngoma yenu tu mnayoogelea. Ismaili hajui Kiarabu, hajasoma, mrongo huyo, tapeli. Hii hayo ndio majibu mtakayonipa. Lakini zaidi ya hapo hamna majibu, maana nayoyatoa yamo ndani ya vitabu vyenu. Kwa bahati mbaya hivi vitabu maamuma asilimia 99% ya Waislamu hawavijui, wacha kuvisoma. Hata hivi hawavijui. Hawavijui. Swala yenyewe hawaijui, hivi wanavijua. Sasa ndio kwa sababu tunavitoa kwa furaha ili mjue mnafichwa makubwa. Nafikiri huyo ni rafiki yangu Hamisi Juma aelewe kwamba sifanyi mashindano, huo ndio kweli na hakuna jibu mtakalonipa ila ni matusi. Ndio naona hata wewe umepitiliwa kidogo ukasema kafiri wewe, lakini ukasema anayepinga. Basi baada ya kidokezo tunaendelea. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, nataka niwaambie ukweli, alipinga mafundisho ya manabii waliotangulia kwa asilimia kubwa. Namba hii ndo kwa sababu nasema katika saumu Ramadhani tushangalia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Tukaangalia moja kwa moja, Daudi kafunga kwa matamshi ya Muhammad mwenyewe. Daudi kafunga hivi, yeye anafunga hivi, na Waislamu hawafunge kama Daudi. Tukaangalia katika ile siku ya Ashura, hapo ndio nitaanzia. Siku hiyo Ashura, mnafikiri unaikumbuka, ni siku ambayo tuipe tafsiri ya kuwa Waislamu, ni ambayo kulingana na Waislamu, narudia hadithi uikamate vizuri. Hadithi nambari 1900 niisome kisha nitoe shereh ya hadithi nambari 1896. Naomba tufatane. Muhammad kapinga saumu ya Wayahudi na Wakristo, akabuni ya kwake, pendo sipendi, chukia furahi. Huo ndio kweli. Hadithi nambari 1900 nisome kwanza. Ani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam limadina faraa al-yahuda, akaona Wayahudi tasumu yauma Ashura, Wakifunga siku ya Ashura. Faqala, akasema ma hadha, kwa sababu yeye alikuwa anafunga ile Ashura tulivyoelezea ya Kikuresh, ya kipagani, alikuwa anaifunga kwa ushahidi ambao nimetoa katika mkanda wa pili. Sasa ameona hawa wanafunga, sema ma hadha, anauza hii mnafanya nini ama mnafunga nini? Qalu, wakamwambia hadha yaumun salih. Yapo mapokezi mbalimbali, mishachukua mapokezi aina moja. Hadha yaumun salih, hadha yaumun najja Allahu bani Israil min aduwihim fasamahu Musa qala fa ana ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyamihi. Muhammad akaambiwa hii ni siku nzuri ambayo Allah alimwangamiza Farao na akaokoa Israeli. Walipokoa Waisraeli wale wa Misri wakafa. Sasa Musa akafunga kulingana na hadithi yao, tafadhali, na kwenda kivyao wanavyokwenda wao. Musa akafunga na sisi tunafunga. Sasa nkawambia, kwa hivyo Muhammad ameanza kufunga. Sasa ukitaka kujua, sikiza nukta hapa. Muhammad anasema kwanza Waisraeli wanamwambia Wayahudi waliokuwa Madina, hii siku tunafunga kwa sababu Mwenyezi Mungu alimnusuru Musa na watu wake akangamiza Farao. Ina maana naye akasema huyo huyo Muhammad ibn Abdullah, basi na mimi naifunga hii siku, akaamrisha ifungwe. Ina maana yake kwa hapa anakubali moja kwa moja ni siku nzuri ya kufunga. Nukta hiyo ikamate. Kama kweli Muhammad nabii alitumwa na Mungu, kwa hichi kipengele kwamba tunamkubalia sawa, alikuwa vizuri kufuata. Sasa je, aliendelea kufuata ama alikuwa anatumia takia? Twende sasa, twende katika sharh ya hadithi, sharh ya hadithi nambari 1896 katika Fathul Bari ambaye ni Ibn Hajar Asqalani, juzu ya 4 katika mlango wa kufunga. Twende taratibu. Anasema ani Ibn Abbas, yule yule Abdullah Ibn Abbas, anna nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Tafadhali msikizaji, nikamate vizuri, usipoteze nukta hapa. Abdullah Ibn Abbas anasema hakika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qala, amesema la in baqitu ila qabili la asumanna tasi'a. Muhammad alikubali kufunga Ashura ambaye ni siku ya 10. Siku ya 10. Ashara, maana Ashara imetokana, Ashura imetokana na 10. Siku ya 10 ambayo naogopa kwenda katika miezi, maana darasa la kuja nitaanza kugusia miezi. Hii siku ya 10 ilikuwa katika mwezi gani? Na kwenda nitafika huko. Kwa hivyo Muhammad alikubali. Wacha tutumie hesabu ya haraka. Wewe una hesabu tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, 4, 5, 9 mpaka 10. Kwa hivyo Muhammad tumeona kwanza kaifunga, maana alikuta Wayahudi wanaifunga. Kwa hivyo sasa Muhammad ana siku mbili hapo. Ile ya kipagani alikuwa akifunga kule, na hii sasa ya Wayahudi ameikuta akafunga. Then sasa sikiliza mapinduzi, si maneno ya kwangu. Anasema Abdullah bin Abbas, anasema Muhammad, la in baqitu, ikiwa wakati wa Muhammad alikuwa ashaanza kugonjeka gonjeka, mgonjwa mgonjwa, kama nitabakia, kama nitabahatika kuishi, ila qabil, katika mwaka unaokuja, la asumanna tasau, mimi sitafunga tena siku ya 10, sitafunga Ashura ambayo kwamba ni siku ya 10. La asumanna tasia, nitafunga mimi siku ya 9. Hii ya Wayahudi nimeiona, wameniambia, lakini nikibahatika kuwepo mpaka niwe hai next year sitafunga siku 10. Hiyo siku yao ya Ashura nitafunga la asumanna tasa, nitafunga siku ya 9. Famata kabla dhalika, kwa bahati nzuri ama ambayo utajaza wewe, akafa. Famata kabla dhalika, akafa kabla ya kile kiapo chake, yani lile alioazimia kutekeleza. Muhammad ni mtume wa Allah, munaamini. Alikuja kufuata manabii, munaamini.
Mapinduzi haya anayopindua mpaka anaomba abakie mpaka next year ili afunge tasia siku ya 9 si ya 10. Lakini anasema famata qabla dhalik, alikufa kabla ya next year. Fa innahu dhahiru, naendelea na sharh, si maneno yangu, si kwamba nimeandika maneno yangu, hakika jambo la dhahiri kabisa, fi annahu sallallahu alayhi wasallama kana yasumu liashiru, alikuwa anafunga siku ya 10 ambaye ni Ashura, alikuwa anaifunga, lakini manako aliendelea kufunga, akafika pahala akasema sasa next year nikibahatika sitafunga hiyo tena Ashura, nitafunga siku ya 10 ya 9. Endelea kusema wahamma bisawmi tasia famata qabla dhalika, aliendelea kufunga siku ya 10 ya Ashura, lakini akashikwa na akawa na hamu, maanake kwa lugha nzuri akatia azma ya mapinduzi, sasa hatafunga hiyo Ashura, atafunga tasia. Tunaelewana? Naenda kusema akafa kabla ya hapo. Thumma hamma min sawm tasia yahtamilu ma'anahu annahu la yaktasir alayhi bal yadhifuhu ila al-ashir, kwamba alihunuliwa hivyo ili apunguze, alinuia hiyo kipengele hapo kipo apunguze, maana anafanya mapinduzi, hataendelea kufunga ila ambayo Wayahudi wamwelezea ndiye siku yenyewe. Ninakwenda Kiuislamu. Katika Biblia imo, wewe achana huko, tutakwenda baadaye. Haimo, achana nayo Kiuislamu. Maana tukigusa Biblia sema kwanza Kiuislamu. Muhammad anakubali mwanzo anaifunga, lakini akawa aipunguze sasa. Tunaendelea. Anasema wa amma mukhalifatul yahudi wan naswara, lengo la kuibadilisha hiyo siku, kuitoa mahali ilipostahiki kwa vitabu vyao. Narudia andiko nasema wa imma mukhalafata alyahudi wan naswara, lengo ilikuwa ni kuwahalifu, kwa lugha nyepesi kuwapinga Wayahudi na Wakristo. Can you imagine unadhiriki kuwapinga watu ambao mwanzo umekuwa nao? Eleweni takia inavyofanya kazi. Amekubaliana nao, anaendelea kufunga. Sasa tuchukulie anafunga, Muhammad amekaa Madina miaka 10 kwa hesabu yao, ingawa kuna ikhtilaf, twende miaka 10. Mwaka wa kwanza akafunga mpaka mwaka wa 9 anaifunga. Leo inafika mwaka wa 10 kabla hajafariki, akasema nikifika nitaibadilisha. Lakini mimi nasema, oh no, samahani, sio mimi. Famata ama wamata kabla dhalika, akafa kabla ya hapo. Na hapa unasema nini? Wa imma mukhalafata alyahudi wa nasara, alikuwa ametia azma ya kufanya mapinduzi, kuhalifu chochote cha Wayahudi na Wakristo. Kwa nini alikubali? Alijua ni ukweli, na akasema mwenyewe yeye ana haki zaidi kwa Musa kuliko Wayahudi na Wakristo. Anakuja anapindua. Unaona lugha hii kabla hatujaendelea? Hivyo ndivyo tuelewe tunadili na watu ambao asili ya dini yao ni hii, iko hivyo. Kisha wanasema mnatukana. Haya matusi yako wapi? Matusi yako wapi? Tukitukana vitabu ni vinawatukaneni nyie. Inakuwaje wewe Mkristo wewe leo unachukulia hii dini kuwa ni kitu cha kukaa tusiwahubirie? Amekubali, anasema na haki yao, kumbe anawacheza shere, kumbe anawachezea wale Wayahudi na Wakristo, anawavutavuta anavutavuta nini? Wacha tuangalie, sitaki kuharibu tafsiri yao, wacha tuisome. Wabihi yu'shiru ba'dha riwayati Muslim al-Ahmad, na hivi zinadhihirisha, yani ziko wazi hizi riwaya za baadhi riwayati Muslim wala Ahmad, riwaya za Muslim na Ahmad wa anasema min wajhin akhar, katika mapokezi mengine ama katika njia nyingine fi Ibn Abbas marfu'a, Zipo sasa, kuna mapokezi hapa, kuna hadithi hapa naitundika kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Na, kumbuka nazungumzia Abdullah ibn Abbas. Na unaposikia kama una elimu ya hadithi ukasikia hadithi marfua, yani jua hiyo hadithi ina silsila, imenyanyuliwa. Sikiliza vizuri, anasema sumu yaumu Ashura. Sikiliza vizuri sasa, kisha uniambie, je, Muhammad kweli tunaposema tunashuku, tuna wasiwasi na utume wake, tuna makosa gani? Unakujaje kusingizia kwamba umekuja kufata yani unafata nyenendo za manabii walikutangulia na mitume, kumbe kisirisiri unakhalifu. Sikiliza, suma yauma Ashura, fungeni siku ya Ashura, wakhalifu liyahuda, lakini muwakhalifu, msikubaliane nao nini Wayahudi. Sumu yauma, hapa pakamate tena, sumu yauman qablahu, fungeni siku kabla yake. Yani sumu baada anasema ni saumu, fungeni, anaogopa kuiondoa. Lakini angalia mapinduzi, sumu yauma Ashura, fungeni Ashura, na Ashura inasimamia siku 10. Anawaambia fungeni Ashura, wakhalifu liyahuda, lakini katika kufunga kwenu msifunge hiyo 10, muwakhalifu wa Yahudi. Kivipi? Sumu yauman qablahu, fungeni siku kabla ya Ashura. Sasa watafunga, wanafunga nini jamani? Wakristo mnanielewa? Watakuwa wanafunga nini? Sumu Ashura, fungeni Ashura ikiwa na maana ya siku 10. Lakini anawaambia wakhalifu liyahuda sumu yauman qablahu, fungeni kabla. Manake kama mtafunga kabla ya hiyo ya Ashura, hiyo tayari ni saumu ambayo mmebuni na Muhammad akaibuni kupinga na Wayahudi na Wakristo. Kablahu au yauman baadahu, ama mfunge baada ya siku hiyo. Ina maana kama Ashura ni 10, fungeni siku ya 9, na kama si ya 9 fungeni ya 11. Mwache Wayahudi na hiyo yao ya 10.
Nafikiri mmemsikia vizuri Timotheo anavyozungumza kuhusu funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na anavyomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla sijasema kitu, naomba niwaeleze Waislamu kitu kimoja. Hii clip imetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimefanya ustamilivu kwa muda mrefu sana nikihisi kwamba wanavyuoni mashehe wanaweza wakatoa ufafanuzi, kwa sababu ni jambo linalohitaji elimu, linalohitaji elimu na linalohitaji ujuzi, na wajuzi duniani na wajuzi na wasemaji wa Uislamu ni wana wa vyuoni mashehe. Sasa nilitegemea kwamba wanaweza wakalijibu, imewezekana wajaliona, imo wameliona, wamekaa kimya. Lakini niseme kitu kimoja, kukaa kimya kwa sisi Waswahili kuna methali moja tunaisema, kukaa kimya ni kukubali. Yaani unapokuta mimi labda nimepigwa kofi ba na mtu chini, alafu na wewe umekaa pembeni yangu umekaa kimya, humkanyi aliyenipiga wala huulizi kwa nini umempiga kofi Mwaipopo. Wewe umekaa kimya, na maana umekubali ni haki yangu mimi nipigwe na ninastahili kupigwa kofi. Kwa hiyo kukaa kimya ni kukubali. Sasa hatuwezi kukalia kimya ili neno ni baya, ni baya, ni baya, kwa sababu limemgusa kiongozi wa umma. Na maneno ya wazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hatoingia mmoja wenu peponi Waislamu wala mtakuwa waumini wa kweli. Hamtoamini Waislamu kisawa sawa, kwa sababu ili uingie peponi lazima uamini. Sasa Mtume wa Mungu anasema hamtoamini kikweli kweli Waislamu mpaka mnipende mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mali zenu, kuliko watoto wenu, kuliko wake zenu, kuliko hata nafsi zenu. Yaani umpende mtume kuliko nafsi, kuliko mali, kuliko hata watoto wote. Kama una watoto unaowapenda, una mali, una nini, yani mtume awe zaidi. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa pili, hivi inaweza kaingia akilini umkute mtu anamzungumza marehemu baba yako. Hata kama babako kweli alikuwa na tabia mbaya, ni mwizi, jambazi, mlevi, mvuta bange, umkute kila siku mtu anatoa historia ya uongo ya baba yako au ya ukweli kwa uovu wake. Anasema baba yako alikuwa muovu, mwizi, jambazi. Hivi utajisikiaje wewe binafsi kama ni mtoto mwenye akili? Lazima utahamanika tu, utamdhibiti yule mtu.
Acha hilo, mwe mmekaa maskani vijana au watu wazima kwenye kijiwe cha kahawa mnakunywa, au mmekaa nyumbani mnakula chakula na kusaza, anatokea mtu anamtukana rais wa nchi, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Omani, iwe Saudi Arabia, anasimama anasema mfalme wa nchi ni hovyo, ni muongo, alifanya hivi akafanya hivi. Hivi kwa akili ya kawaida, jambo la kwanza linaloanza pale linasemaje? Jambo la kwanza ni kumkamata yule mtu apelekwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama mpaka mahakamani akajibu tuhuma. Kwa nchi za kifalme anauawa. Kwa nchi za kifalme ambazo sio za kidemokrasia anauawa. Kwa nchi ya kijeshi anauawa. Ina maana anaandaa mazingira ya kufanya mapinduzi. Sasa kama hiyo ni watawala tu wa kidunia ambao na wao wanamtegemea Mungu na kioo kwao ni mtume ambaye Mungu kamsifu ni kiongozi mwenye sifa, mwenye tabia njema, hakuna anayeweza kafikia tabia zake, ambaye Mungu anasema ameshasamehewa, hana dhambi wala kando kando lolote wala kupitishwa kwenye grisi yote kwamba asafishwe, hana. Vipi mtu kama huyu Timotheo, mtu aliyeacha Uislamu kwa njia zake au kwa unafiki wake au kwa kutokujua au kwa uhuni wake tu mwenyewe binafsi, anakwenda anavunja heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu sisi watetezi wa Mtume tukae kimya? Haikubaliki. Hata kwa vyovyote haikubaliki. Ni bora damu yangu au yako iondoke roho yako duniani kuliko kuacha Mtume wa Mungu anatukanwa au anavunjiwa heshima. Kama sio yeye kanzu hii nisingejua kuivaa. Kama sio yeye ndevu hizi nisingefuga. Kama sio Mtume wa Mungu atakula chakula kwa ustaarabu nisingejua. Kama sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mambo mengi ya kiustaarabu nisingeyajua. Lakini nusura ya yeye Mtume kuletwa, Mungu anasema ni rehema kwa walimwengu, ndio amani na utulivu naiona duniani. Kijana huyo amesema kwamba Muhammad ni muongo. Allahu akbar, subhanallah. Mungu atusamee, hatuyasemi kwa furaha, tunayasema ili wamsikilize, kwamba Mtume hii funga mwezi wa Ramadhani kaianzisha baada eti ya kuchukua kuwanyang'anya funga wa Kristo na Wakristo na Mayahudi, kawahujumu, ndo akaanzisha funga yake ya ujanja ujanja. Alafu mwisho akasema kijana, kwanza Wakristo ni watu wapole, hawana tatizo, ila Waislamu wanasema anayelitadi auawe. Anayelitadi auawe, akilitadi katika nchi gani? Mbona useme vizuri? Na akilitadi pahala gani na sehemu gani ndio auawe? Mbona wewe hujauawa upo? Kama kweli hiyo judgment unaisema Waislamu popote anayelitadi auawe, wewe mbona hauawi? Acha nikwambie, mimi nilikuwa Mkristo kuliko wewe na nimeusoma Ukristo kuliko wewe. Unawadanganya Wakristo. Usiwadanganye Wakristo. Wewe kama umekwenda katika Ukristo, nenda kahubiri kitu cha kweli. Usiwadanganye. Na nawaomba Waislamu, huyu mtu msimguse, msimtukane, msimfanyie lolote baya. Wacha tumfundishe. Hata Wakristo wenye akili waone huyu mtu amekuja katika Ukristo ni box au bogus au ni kilaza au ni after money. Na hii ndio nasema kwamba hatuwezi kukaa kimya. Hivi naandaa mkutano mkubwa sana kwa ajili ya kumjibu yeye huyu, na ndipo tunapoomba ufadhili wa Waislamu, na hapa ndipo tulipokwama. Angalieni huyu mtu analipwa, ana maisha, anakula na kunywa kwa sababu ya kumdestroy Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kumdhalilisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wako wapi watu mliopewa mali? Mali zenu zinafanya kazi gani? Elimu zetu zinafanya kazi gani? Maarifa yetu yanafanya kazi gani? Na muelewe Waislamu kitu kimoja. Mungu alileta manabii na mitume, kila mmoja alimpa kipawa kile Mungu alichomjalia. Wewe alionipa mimi Mungu, wewe hakukupa. Wewe Mungu kakupa mali, mimi kanipa uwezo wa kusema. Basi wewe wezesha watu wanaoweza kusema ili wakaseme. Na ndivyo Mungu alivyoleta mitume. Kamlete Nabii Suleimani, anaongea paka na wadudu, anawakomandi paka majini. Hakuna nabii aliyepewa kheri kama hizo. Kamlete Nabii Musa, akapiga bahari, maji yakagawanyika. Hakuna nabii aliyepewa karama hiyo. Kamleta Musa, akapambana na wachawi wa Firaun mpaka wachawi wakasalenda. Hakuna nabii aliyepewa mfano ila ni Musa. Kamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kampa vision na akili nyingi sana mpaka akafight jihad, Uislamu kasimama. Huyu ndio nabii wa mwisho ambaye ndiye kiongozi wa umma huu. Sasa nataka nianze kumfundisha, nitamfundisha kwa aya chache kwa sababu muda wetu ni mchache.
Kwa aya chache, na naomba Waislamu wote mnisikilize kwa makini. Huyo bwana baada ya kumsikiliza. Sasa sikilizeni mafundisho yaliyo kamili na ya haki. Alafu tumuulize haya maneno ni ya Muhammadi? Kwa sababu Qur'ani sio kitabu cha Muhammadi. Qur'ani ni kitabu cha Mungu na yeye Muhammadi amekomandiwa. Anasema kwamba unaona Mungu anasema mmelazimishwa. Sasa kwa akili ya kawaida Mungu anaweza kusema kwetu ilikuwa ni hiari. Yaani kwa akili tu ya kawaida, dini ya watu wenye akili wa kawaida, Mungu anaweza akasema alafu ikawa ni hiari. Acha Mungu, hata rais ndani ya nchi yoyote duniani hawezi akasema kwa watu wanaoongoza kwa ni hiari. Lazima iwe ni command, ni amri. Ili mwanadamu aweze kuenda na kusimamia mambo yake, lazima kuwe na chombo cha juu kinachomcommand na kummonita. Ndio heshima ya kitu kinaonekana. Kwa Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani surati Bakara sura ya pili aya ya 183, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwepo kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu anachukulia anasema, unaona waliokuwepo kabla yao ni nani? Ni Mayahudi. Uongo. Wapi Yahudi alilazimishwa kufunga? Hao ni Wakristo. Uongo. Wapi Wakristo walilazimishwa kufunga? Wacha tukuingize darasani tukufundishe wewe. Hakuna aya hata hadithi hata moja pahala Wakristo na Mayahudi walilazimishwa kufunga. Hakuna. Hakuna. Ila amedokoa tu kile kisa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowakuta Mayahudi wanafunga kwa kumuiga Musa. Mtume akawaambia, mimi na Musa ni ndugu na tuko karibu. Ni kweli ni ndugu, ni nabii mwenzake. Musa nabii, Muhammad nabii. Musa mtume, Muhammad mtume. Yaani mimi nakupa darasa la wazi. Mimi nilikuwa Mkristo, nimeingia katika Uislamu kwa akili, sio kwa kukurupuka wala sio kwa jaziba. Sikiliza nikwambie, na pepo wataenda Waislamu. Na Waislamu wote sikilizeni, asikupotosheni huyo mtu. Mungu anaposema wamelazimishwa kufunga kama walivyokuwepo kabla yenu ili wapate kuwa wacha Mungu. Wacha Mungu ni Waislamu ndio wanaolazimishwa. Waliokuwepo kabla yetu walikuwa ni Waislamu, kina Musa, kina Ibrahimu, kina Nuhu, kina Lot, kina Yesu, wote walikuwa ni Waislamu. Na kama wewe unafunga kweli, wewe Timotheo Msabato, tuambie unafunga funga unaifunga funga vipi? Na unafunga vipi na nani unaimfuata katika hiyo funga yako? Utueleze. Tunakwenda na wewe kisomi, hatuendi kibubusa bubusa tu. Sasa Mungu anaposema mmelazimishwa kufunga, hii ni komandi ili watu wasifanye mzaha katika dini. Na maneno haya anayasema Mungu, anawaambia umma wa Muhammadi na nabii mwenyewe wote tufunge. Sio kwamba Muhammadi ndio ameanzisha, wala haya sio maneno ya Muhammadi. Sasa basi nitaanza na Qur'ani sura ya 9, sura Toba aya ya 12. Mimi kuna msomaji huko pembeni huko. Nataka unisomee hayo maandiko kwa utaratibu, alafu watu wote wasikie. Tunayasoma maneno yako kwa lugha ya Kiswahili na wasiokuwa Waislamu wayasikilize vizuri. Soma 9:12 taratibu twende. Naam.
Hao walioahidiwa kupata haya ni wale wanaotubia wakikosa,
Simama. Mungu anasema hao walioahidiwa kupata haya mambo gani tutayakuta mbele? Ni wale wanaotubia wakisha kosa. Endelea.
wanaofanya ibada kweli kweli, wanaomshukuru Mwenyezi Mungu,
Wanaoifanya ibada kweli kweli wakamshukuru Mungu. Hawa ni Waislamu. Ndio wakitubu wakikosa wanafanya ibada kweli kweli, wakimuomba radhi Mungu, wakimshukuru Allah. Ni Waislamu ndio wanaofanya ibada kweli kweli. Usiku wanasali, mchana wanasali, Waislamu wanafunga, Waislamu wanasimama qiyamu lail, Waislamu wanatoa zaka, Waislamu wanatoa sadaka bila kujali anayempa sadaka au zaka ni mtu gani, madamu ametamka shahada ya la ilaha illallah wa ana Muhammadur Rasulullah. Na shahada ndiyo kigingi cha Muislamu, ndiyo taa ya muumini. Endelea.
wanaofunga, wanaorukuu na kusujudu, yaani wanaosali,
Unasikia sasa? Unasikia sasa hapo? Hawa ni Waislamu. Wanaofunga ni Waislamu, wanaorukuu ni Waislamu, wanaosujudu na kusali ni Waislamu. Na kufundisha wewe huna elimu, huna education. Endelea.
wanaoamrisha yaliyo mema
Kazi ya Waislamu wanaamrisha ndio mema, ndio kina Mwaipopo tunaamrisha watu watende mema, watoe sadaka kama Mungu anavyosema, watoe zaka, wawape watu wenye matatizo ili Mungu akawaingize peponi. Endelea.
na wanaokataza yaliyo mabaya.
Na wanakataza wale wabaya, sisi tunakataza. Tunapiga vita ushoga, tunakataza dhuluma, tunakataza riba, tunakataza uchawi na ushirikina. Sisi, wewe Timotheo hukatazi na imani yako haiziwii. Na ndio maana utakuta baadhi ya makanisa Watu wanakunywa pombe mpaka viongozi wa makanisa na wananunuliwa na waumini wao, kitu ambacho ni haramu pombe. Endelea.
Na wanaohifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Wanahifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, hawakurupuki tu. Ndio
Wape huka njema hao walioamini hivi.
Mungu anasema wapewe hulka njema hawa walioamini namna hii, ni Waislamu. Endelea.
Imeisha.
Unaona Waislamu habari hiyo? Uislamu unavyotueleza Waislamu ni neema iliyoje hii ya Uislamu. Hii dini ni dini ya Mungu. Angalieni Waislamu nyinyi mnaolala. Maneno ya Mungu ya namna hii, maneno yanayokupenya katika moyo wako, yanakujenga katika imani. Lakini baadhi ya Waislamu wanashindwa kumwelewa Mungu na Mtume. Mnawapa nafasi kina Timotheo wa destroy Uislamu, wana neutralize Uislamu. Subhanallah, la ilaha illallah Muhammad rasul. Kwa hiyo tayari Waislamu, Qur'ani inatuonyesha namna gani tukifunga na ifunga Mungu atakavyotulipa siku ya Kiyama. Timotheo, wewe unasema ulinyang'anywa funga, tuoneshe wapi Mungu akakwambia ufunge na wapi unafunga na wapi ulifunga na ukifunga utakwenda wapi? Mimi unionyeshe hiyo, wallahi nionyeshe. Nionyeshe hivyo vitu tu. Ukifunga umeambiwa na nani ufunge? Hauna. Kwa hiyo unazungumza mambo ya kuwadanganya Wakristo wenzako, kuwafurahisha Mayahudi wenzio, kujifurahisha wewe. Sasa sisi tunakueleza hatukuja katika Uislamu kwa kubahatisha, tumekuja kwa elimu, tumeingia na elimu zetu, na katika kufika Uislamu tukapewa elimu, tunaendelea kuchapa hatua kwenda mbele mpaka tutaingia jana biidhnillah insha Allah kwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mungu tunamuomba akawalipe Waislamu wake kwa waume wanaofanya ibada ya funga na ibada ya swala na ibada zingine. Na Mungu awajalie Waislamu waache maovu, wamche Mungu barabara, yani wako katika mazoezi sasa ya ucha Mungu na waingie moja kwa moja katika haki na dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa twende katika Qur'ani sura 33 aya 35. Twende Qur'ani 33. Sikiliza hiyo aya, mimi nakupa aya mbili tu. Kama utajibu, na mimi nimeandaa muhadhara wa Waislamu, naomba niliseme hili. Nimeandaa muhadhara mkubwa sana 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 hapa Dar es Salaam, na nimeshamwandikia huyu bwana Timotheo barua yangu, na ninahitaji nifanye muhadhara mkubwa sana baada ya kutoka hapa ndio nielekee kijijini. Kwa hiyo ninachoomba Waislamu, huyu mtu akiachwa ameshakufurisha watu wengi, anaendelea kufurisha watu wengi, anaendelea kupotosha watu wengi. Tunachohitaji Waislamu, michango yenu kwa namba ya WhatsApp hiyo. Mtu kama ataguswa, ukiona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aachwa anatukanwa, wewe endelea na Manchester yako na Liverpool yako na timu zako, lakini wale walioamini Mungu na kuiamini siku ya mwisho na Mtume, naamini ili lazima liwaguse. Kwa hiyo wafanye watakavyofanya, tupate ufadhili, tufanye mkutano mkubwa, huyu mtu aitwe aje apewe nafasi ya kujieleza, na vyombo vyote vya habari vya Kiislamu viwe pale live ili watu waone na dunia ione. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatutaki kutoka nje ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani aonyeshe. Tusome hiyo aya ya Qur'ani 33-35.
Bila shaka wanaume wenye kufuata vizuri nguzo za Uislamu
Bila shaka wanaume wenye kufata vizuri nguzo za Uislamu, sio nguzo za Ukristo, nguzo za Uislamu. Endelea.
na wanawake wanaozifuata vizuri nguzo za Uislamu
Na wanawake wanaozifata vizuri nguzo za Uislamu, sio za Ukristo. Endelea.
na wanaume wanaoamini vizuri nguzo za imani
Na wanaume wanaoamini barabara vizuri kabisa nguzo za imani. Endelea.
na wanawake wanaoamini vizuri nguzo za imani
Na wanawake wanaoamini nguzo za imani.
na wanaume wanaotii
Na wanaume wanaotii wanasema thamina watwana, tumeshikiana tunatii Mola wetu.
na wanawake wanaotii
Na wanawake wanaosema thamina watwana, wanatii Mola wetu.
na wanaume wasema kweli
Na wanaume wanaosema kweli, na Uislamu natakiwa mtu asiseme uongo, useme kweli, haki. Endelea.
na wanawake wanaosema kweli
Na wanawake wanaosema kweli.
na wanaume wanaosubiri
Na wanaume wanaokuwa na subira, wanasubiri wanapofika na mitihani, ndio
na wanawake wanaosubiri na wanaume wanaonyenyekea na wanawake wanaonyenyekea
ndio. Na wanaume wanaonyenyekea na wanawake wanaonyenyekea. Endelea.
na wanaume wanaotoa zaka na sadaka
Na wanaume wanaotoa zaka na sadaka ni vitu vili tofauti. Zaka ni kitu kingine, sadaka ni kitu kingine. Zaka ina kiwango, sadaka ina kiwango, unaweza ukatoa chochote unachoguswa. Na ndio maana tunasema Waislamu, toweni sadaka, toweni zaka zenu, zifanye kazi ya Mungu. Ukiwa na mashaka tupigie kwa namba hiyo hapo juu, tutakueleza vizuri ili ufadhili dini na Mungu akakufadhili siku ya Kiyama. Endelea.
Na wanawake wanaotoa zaka na sadaka, na wanaume wanaofunga,
Ndiyo. Na wanaume wanaofunga ndani ya Ramadhani,
na wanawake wanaofunga,
na wanawake wanaofunga,
na wanaume wanaojitahidi wanaohifadhi tupu zao, na wanawake wanaohifadhi tupu zao, na wanaume wanaomtaja Mungu kwa wingi,
Ndiyo. Ndiyo. Na wanaume wanamtaja Mungu kwa wingi, ndio Waislamu wanamtaja Mungu kwa wingi kabisa kabisa na wanawake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wanafunga ndani ya mtukufu wa Ramadhani. Endelea mwalimu.
na wanawake wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa.
Ndiyo. Sikiliza Timotheo wewe. Waislamu hawafanyi mambo kibubusa bubusa tu au kibwegebwege kama matoi toi tu. Mungu anasema amewaandalia ujira mkubwa hawa. Ni neema iliyoje ndugu zangu Waislamu. Tunafanya kazi tukijua ujira wetu ni mkubwa. Hamuoni kuwa ni neema hii? Hamuoni kuwa ni neema kubwa hii watukufu wa Kiislamu, ambayo Mungu anatuambia ujira wetu ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa sana. Mungu ametuandalia ujira huo. Mungu ametuandalia ujira. Ni ujira mkubwa sana. Watukufu wa Kiislamu, ya kusema ni mengi sana, lakini napata kigugumizi kuona kwamba watu wanatania dini, wanamfanyia joking Nabii Muhammad ambaye ni kiongozi wa umma, anafanywa joking, anadhalilishwa, na sisi tupo wasemaji wake. Kwa nini tusifanye kazi hiyo? Na nyinyi mpo. Mwenyezi Mungu tunashuhudisha maneno haya siku ya Kiyama. Muislamu yoyote Mungu aliyemkarimu uwezo wa kuweza kufadhili akaacha kufadhili haya, basi Mungu utashughulika naye wewe siku ya Kiyama, kwa sababu hatuwezi kuona mtume anadhalilishwa namna hii afu tukakaa kimya. Lazima hawa watu wamekufurisha watu wengi. Huyu mtu kishabatiza kaharibu watu wengi vijijini, kaharibu watu wengi mijini. Watu msifikiri watu wana elimu ya upambanuzi kama hii, hawana elimu ya upambanuzi. Kuna mtu kazaliwa katika dini hana uwezo wa kupambanua. Kwa hiyo tunaandaa mkutano mkubwa, Sheikh Mwaipopo anaandaa mkutano mkubwa sana, na insha Allah utakaokuwa na wahadhiri mbalimbali kutoka bara na visiwani Zanzibar watakuja huku ili tuweze kufanya mkutano huu, mkutano wa aina yake, mkutano ambao haujawahi kufanyika. Na huyu Timotheo huyo tuliyemweka hapo mbele, mliyemuona akizungumza maneno, tayari barua iko mikononi mwake na amekiri kufika, na inshallah kama atakuwa amekubaliana kufika hapa, tunahitaji aje tufanye mahojiano naye, tumhoji, tumpe nafasi nusu saa atueleze uowizi na uongo aliofanya mtume anaomtuhumu, na asiguswe, apewe amani, na tutamtumia kufundishia watu yeye kama ubao. Hiki ndio tutakachokifanya. Aya moja tu katika Biblia yake, kama akusoma Luka 2 mstari wa 37 inasema kufunga na kuomba ni vitu muhimu sana. Kufunga na kuomba, yani kufunga na kusali ni vitu muhimu. Sasa utakuja Timotheo utuambie hiyo kufunga wewe umeambiwa na nani? Umepata kitabu gani ufunge? Nimekupa selwa, Waswahili wanasema, au kwa lugha nyingine ni supu. Luka 2 mstari wa 37, 2:37 Luke. Nenda kaisome 2:37 Luke. Nimekupa hiyo kama posho au kama selwa au kifungua kinywa, ili ujue kwamba wewe hakuna chochote unachowaambia watu. Umeuacha Uislamu kwa bure, kwa tamaa zako za dunia, ukifikiri unakokwenda siko, kumbe umeingia kwenye kichaka. Ni sawa na mtu anabeba mzigo huku amechoka, anaweka bega hili, anasema amepumzika, kumbe ni hasara tu, mzigo bado uko begani. Kwa kitendo cha kutoka katika Uislamu umetoka katika neema kubwa sana. Sasa wewe itabidi uje ukutane na wahubiri wa Kongo, wa Tanzania, inshallah tufanye dialogue ya face to face ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu kwa amani kabisa ueleze hayo makosa ya Mtume, ueleze hicho kitabu ulichokisoma ni kitabu gani. Waislamu walimu bora kabisa, tutaweza kujibizana na wewe na tutakuombea dua, tunakuhurumia usiende motoni bure. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunaomba sana kila aliyepata klipu hii, si klipu ya kupita bure, na usifanye mzaa na mchezo. Hii ni dini ya Mungu, haihitaji ubisho wala haihitaji zana za hovyo. Wewe fanya utakavyofanya uweze kusapoti mkutano huo ufanyike. Kuandaa mkutano ni gharama kubwa sana, inahitaji uchumi na biashara, watu wenye uwezo wa kiuchumi na kifedha. Ndugu zangu, ya kusema ni mengi na tunayo mengi sana, lakini muda unatutupa na wakati unatutupa. Hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kufanya ibada. Kwa hiyo mimi ninachosema, kila atakayeweza kuliona hili na akaliweza kulisapoti, basi na yeye Mungu amsapoti siku ya Kiyama. Na atakayedharau ni kama vile Mungu anaposema ndani ya Qur'an, atakayedharau mawaidha yangu nitampa maisha ya dhiki duniani. Basi Mungu atakayedharau haya, Atakayedharau hii dini yako, basi na mimi naungana na wewe Mola wangu, mpe maisha ya dhiki duniani siku ya Kiyama, akione kilichomtoa kangamanyo ya shingo, kwa sababu itakuwa haina maana ya yeye uwepo wake, haina maana ya yeye kupewa neema ya pesa, haina maana ya kupewa neema ya afya, haina maana ya kupewa neema ya akili wala maarifa. Ni bora huyu mtu akakosa vyote. Na ili nakuelezeni ukweli wa wazi wa Uislamu, hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palitokea swahaba mmoja aliyekuwa anaitwa Thalaba. Kisa hiki ni mjarabu, ni kisa mashuhuri. Thalaba alikuwa ni maskini, alikuwa anashinda msikitini, na Bwana Mtume alimuita jina, wanasema wanavyuoni, aliitwa njiwa wa msikiti. Thalaba alimwambia Mtume, niombee dua, akamwombea dua. Thalaba alipata mali akawa kwa sasa hivi tunasema ni multi billionaire. Thalaba imefika wakati wa zaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuma maswahaba kwenda kukusanya zaka. Thalaba alikataa, akasema hii zaka hii ni jizia tu ya kulipa wasiokuwa Waislamu, na mimi ni Muislamu, siwezi kutoa jizia. Aya ikashuka ukisoma ndani ya surati Toba. Baada ya kushuka aya hii, Thalaba ndo akakumbuka, akapeleka zaka kwa Mtume. Mtume akamwambia, hapana, siwezi kuchukua zaka yako. Haya ni mafundisho Waislamu kwa wale mliopo. Mtafikia wakati sakarati mauti mtu anajuta, mapesa ameacha chungu mzima, anamanika sasa nakufa, nikatoe. Muda umeshafika, wakati tuleti, si muda wa toba tena. Thalaba akajuta, akasema ngoja nikatoe. Wallahi, ulizeni wanavyuoni wakubwa. Amekwenda Thalaba kwa Mtume, anasema nimeleta zaka. Mtume alimwambia la, hapana, siwezi kupokea zaka yako, tayari aya ya Mungu imeshashuka. Kwa tukio ulilofanya aya imeshuka, labda ishuke aya nyingine itakayofaradhisha wewe mimi kuniruhusu nichukue zaka yako. Basi Thalaba akatoka akiwa ananyong'onyea. Amekufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anachukua uwalifa Abubakar Sadiq. Thalaba anakwenda anasema nimeleta. Abubakar anamwambia la, Mtume hakuchukua zaka yako, na zaka Mtume Muhammad, mtume wa Mungu, hakuchukua zaka yako. Alikataa. Mimi nichukue mimi nani? Ondoka. Akikataa. Akafa Abubakar, akaja Umar ibn Khattab, akaambia nimeleta zaka. Akaambia la, Mtume alikataa. Abubakar Sadiq alikataa, unaleta kwangu mimi ndio nani? Tena Umar nasikia alimwambia, kuna maneno mashauri anatuambia, alimwambia ukirejesha tena hapa nitakushughulikia, ondoa. Hivi ndivyo baadhi ya watu wenye kipato wanavyofikiri maisha ni hivyo. Wanapoambiwa fanyeni, hudumieni Uislamu, mtu analeta kibla anasema wale bwana wale utaweza kila saa Uislamu Uislamu, wale bwana hii mali nimechuma, wale. Mwisho mauti anakaribia na mtu anafikia sehemu anasema sasa ngoja nikatoe, na milango ya kutoa imefungwa, milango ya toba imefungwa, ni baina yako na shughulika wewe na Mola wako. Kwa kweli tubadilike sana, tubadilike sana Waislamu, kutoa nafasi za watu kama hawa wanaodhofisha Uislamu, alafu wewe ukaambiwa toa ili watu hao washughulikiwe kwa aya za Mungu na watu wajitolee kufundisha maneno ya Mungu, wewe utaki, ina maana unamsupport yule aendelee kuvuruga Uislamu, ina maana unampa nguvu aendelee kuvuruga Uislamu, kwa sababu huyu msikitini hawezi kuingia, sio Muislamu huyu, sio Muislamu kabisa, ni murtadi, hawezi ingia msikitini. Utampataje kama sio nje ukimwita? Utamfundisha wapi dini kumwelekeza? Na ili umma usimame ujue huyu mtu ni muongo, lazima umma uitwe, watu wazungumziwe ukweli, na yeye ahojiwe mbele ya umma, na huku Waislamu wakimsikiliza na hata Wakristo wenzake wakimsikiliza, watamuona mtu ni zuzu, kumbe tumepokea kilaza, tufikiri tumepata mtu msomi na mwenye maarifa. Kwa hayo Waislamu lazima tuyafikiri, tusimameni kuunga mkono na kusapoti. Namba zetu za WhatsApp ziko hapo, atakayeguswa basi aguswe, atakayedharau basi na Mungu atamdharau. Siku zaja na mwisho wa maisha upo tu. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Mimi niwashukuru sana, niseme Mwenyezi Mungu kila atakayeweza kusimamisha dini ya Mungu na kuwa na hamu ya kusimamisha dini, na yeye Mungu amsimamishie milango yake ya pepo siku ya Kiyama. Atakayedharau dini, basi Mwenyezi Mungu na yewe umdharau mtu huyo. Hakuna njia mbadala ila ni hiyo tu. Ila tunaomba Mungu wajalie Waislamu wote kuingiza peponi. Hatuwezi kuombea dua Mungu Waislamu waingize motoni. Tunakuomba Mungu waingize Waislamu peponi wote, uwajalie, utujalie sote Waislamu tutende mema, tuwe wa kweli na tusimame ya haki, na tukusimamishe dini yako katika majumba, katika misikiti, katika mitaa, katika wilaya, mpaka nchi. Mungu tunakushukuru kwa kutupa neema kubwa ya Uislamu. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.